Kwa ile khasaisi zake alionazo Mtume, si ubinadamu wake, si kiwiliwili chake. Tumefahamiana vizuri, hakutawasali kwa sababu hiyo. Ndio hapa kumeingia mushkili. Tumefahamiana sana. Nyingine inarudi kutawasali kwa wewe, ni amali unazo wewe, wewe kipindi cha Mungu, wewe una mali, si wewe. Kama wewe sikubali, lakini wewe una mambo yangu yako ni amali zile ambazo kama umekuwa ni kipeti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Wazi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitumia siku kama hizi mafahamu wakati wa kumzika mamake Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, na yeye ni mamake wa kumlea. Mafahamu sio alikuwa ni mamake Mtume wa kumlea, ni mamake wa kumzaa Sayyidina Ali, Fatima binti al-Asad. Aliingia mwenyewe kaburini Mtume Muhammad kwa ile dhati ya mamake na mapenzi ya mamake wa kumlea, kaingia mwenyewe ndani ya kaburi, akatengeneza mwenyewe ndani ya kaburi, akatoa mandamani yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akateremsha Sayyidatina Fatima binti al-Asad, akateremsha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipande cha hadithi, akamwambia: ya Rabbi, nakuomba kwa haki ya mtume wako Muhammad na kwa haki ya mitume aliyotangulia, illa ghafarta, illa utamsamehe. Tumefahamana kwa haki ya mtume wako na kwa haki ya mitume yako waliotangulia. Wafahamu wazi. Hizi hadithi ziko katika vitabu. Wafahamu, mwende kaangalia, kama unataka kuangalia mwende kaangalia. Nyingine hadithi ni yule bwana alikuja kipofu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi ilo sahihi imeshapokewa na Tirmidhi, imepokewa na Ibn Khuzaimah, imepokewa na wengine. Akaja kwa Mtume kipofu kumshtakia. Na imeshatolewa, alhamdulillah rabbil alamin. Naona basi siku hizi hakuna amana ya elimu, Amana ya elimu hakuna tena. Fahamu, wanazuoni wa sasa hawana amana, wana khiana. Wanazuoni wa sasa hawana amana, wana khiana kwa malengo yao. Hakuna kumwogopa Mungu siku hizi, huku ni malengo. Fahamu, huko kiama tutaonana huko, Mungu atamwambia Abu Jahl na Firauni, mfano nipata mimi nitashinda, nitakwenda hivi, baba niko peponi nitaingia. Allahumma salli ala nabi. Tumefahamiana vizuri. Basi akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia Rasulullah, naombea mimi nipate basara na tabu sana kuja msikitini, fahamu, na kuna mizigo. Mtume akamwambia kusubiri ni bora, mafahamu. Lakini Mtume ule kamshikilia Mtume, basi alipomshikilia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia nenda basi na fi miba hivi miba, mafahamu miba, mfahamu nenda mahali pa kutawadha pale, mfahamu utawadhe, uswali raka ngapi kule? Raka mbili, mfahamu raka tena salatul haja hiyo, mfahamu uswali raka tena. Baada ya kuswali itakuwa hii Allahumma inni as'aluka, e Mola mimi nakuomba wewe, wa atawajjahu ilaika, na kuegemea wewe Allah, binabika Muhammad, kwa mtume wako Muhammad, kwa jaha yako Mtume Muhammad, nabiyu rahma, mtume wa rehma. Sasa anamzungumzia mtume sasa, ya Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, sallu ala Muhammad, ya Muhammad, e Muhammad, hakuna Mungu tena. Ya Muhammad, e Muhammad, inni atawajjahu ilaika, mimi naelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yako wewe, ila rabbika, kwa Mola wako, fayarjiani basari, ipate kufunguka macho yangu kuona. Allahumma shafi'uhu fiya, mpe shufaa Mtume kwa sababu kwangu mimi aniombee. Wa shafi'i fi nafsi, pia mpe shufaa mimi katika nafsi yangu. Qala, huyu mrawi hadithi kwamba ni sahaba, asema fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Ma tafarraqna, hatukupambanukana, wala qala bina alhadith, wala haikuwa mrefu sana sisi mazungumzo, hata dakhala rajul, hata kaingia yule mtu, arrajul, yule mtu alio kipofu na akasali rakateni na akatawasal, mfahamu, kaana akaingia kama kwamba yeye hakuwa kipofu. Swala la Muhammad, kama kwamba yeye hakuwa kipofu. Sallallahu alayhi wa Muhammad. Rawahu Hakim hizi Ibn Khuzaima na kanena Hakim, hadha hadithu sahihi al-isnadi, mafahamu wadhihi. Waqala Tirmidhi vile vile fi abwab da'awati, mafahamu hadha hadithun hasan, mafahamu hii ni hadithi hasan. Tena akasema hasan sahih. Allahu akbar, kaipa daraja zaidi, hadithi iko sahihi. Tumefahamana vizuri. Haya ni machache nimeshawachukulia nyinyi tu, mafahamu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua ya mtu akitoka nyumbani kwake kwenda msikitini, basi aiete dua hii nzuri sana, ifahamu, kutabisha malaika 70 kuandikia thawabu. Dua kama hii. Dua gani akatufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukitoka kwenda msikitini, ingawa hatusomi sana mafadhaiko tulionayo hata kwenye mwili, utasoma hivi: Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina ilayka wa bihaqqi mamshaya hadha fa inni lam akhruj asharran wala bataran wala riyaan wala sum'a ila akhir hadith. Angalia katika kitabu cha hadithi utaipata hadithi kama hii. Kaangalia katika kitabu cha Al-Mundhiri, imamu katika imamu wa hadithi Mundhiri, mafahamu, kaangalia katika kitabu chake. Kaangalia kitabu cha Ibn Hajar, mafahamu, Al-Asqalani. Kuna Ibn Hajar Al-Haytami na Ibn Hajar Al-Asqalani. Ibn Hajar Al-Haytami ni katika fikri, ndio, na Ibn Hajar Al-Asqalani yeye amebezi kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mundhiri katika kitabu chake At-Targhib wa Tarhib, kaangalia kitabu hiki katika Targhib wa Tarhib kitabu chake, na kitabu cha Ibn Hajar Al-Asqalani kitabu chake kinaitwa Nataij al-Afkar, kaangalie juzu ya kwanza saifa 270, hadithu hasan, kasema ni hadithi hasan. Hapa ni nini maana? Allahumma inni as'aluka, na kuomba, bihaqi sailin, kwa haki wale kuomba wewe. Ametawasal. Allahumma inni as'aluka, na kuomba wewe, bihaqi, kwa haki ya wale ambao kwamba asailina alaika, wenye kuomba wewe. Naomba dua hii kwa jaha na ukubwa ya wale watu ambao kwamba wanakuomba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Hii ndio masala hiyo. Lakini wakati mwingine wasila ni wasila ni daraja fi janna. Haya masala tumemaliza, Tumefahamiana. Kuna tawassul bil amali salihah wa tawassul bi asma'illahi husna wa tawassul bi ashkhas, bi dhati ashkhas. Mafahamu? Masala mawili tumerudia ni muttafaqun alaiha, lakini hii moja ni mukhtalafu fi, mukhtalifiana baina sisi watu wa tariqa, mafahamu, wa tasawufi, sisi tunakubaliana haya, wala tuseme sisi ni shirki. Mafahamu kwamba hii ni shirki, sababu hatumuombi yeye, tunaiomba yale yalikuwa tena tunamuomba yule yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa jaha yake na utukufu wake huyu. Lakini tunamuomba nani? Allah. Alikuja Arabiyu katika kabri ya Mtume Muhammad, akajigangaza mbele za Mtume sallallahu alaihi kaburini pale, huku akasema kwanza, je, bwana mmekuja haya, mmekuja hapa kutaka nini? Msamaha.
Sisi kwa Mungu moja kwa moja, kaja kaburini kwa Mtume Muhammad. Sisi tunaitwa ahlul qubur, makaburini, sisi watu wa makaburini. Tumefahamiana vizuri. Kaomba pale, wakanakumbuka ile aya Mwenyezi Mungu aliposema walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum. Jitu ilayka ya Rasulullah, nimekuijia Mtume Muhammad. Shirki hiyo, ufahamu, nimekuijia wewe Mtume Muhammad. Kwa hivyo take msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufahamu. Sasa kutawassal kwa mtu hai au kwa mtu hai na alokufa ni sawa sawa sawa. Tumefahamiana vizuri. Hawa jamaa wengine sasa, kwa katika hao kwa wengine, katika hao kwa wengine, nasema walio hai nafaa. Nimekurejea kidogo hapo, sijui umenifahamiana vizuri. Wengine wameipinga, lakini wengine wamesema basi kwa uhai unaweza kutawasali na mtu ya Rabbi. Kwa nini? Kwa hadithi Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mfahamu walipoingia na kahti chaka, mfahamu Mtume alishakufa, mfahamu wakamchukua Sayyidina Abbas ammi Nabii Muhammad, ami yake Mtume Muhammad, wakisema kwa ufupi kwamba kwa nini tawassal binabiika, kwa mtume wako kutunyeshea mvua. Sasa tunatawassal kwa amri ya mtume wako. Mbona bado mtawassal kwa walio hai? Umefahamu? Kutawassal nalo kufa huyu Sayyidina Umar huyu hai, umefahamu? Kwa hivyo mtawassal Sayyidina Umar, lakini Sayyidina Abbas, lakini Sayyidina Umar kutawassal Sayyidina Abbas, ni Sayyidina Abbas tu bikarabatihi an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yaingilia kule kule Mtume Muhammad. Bado mfahamu, nikukutukuza wewe, sikutukuzi wewe, nimemtukuza babako mswali Mtume. Mfahamu, tumefahamiana vizuri. Ni maana kwamba kule kutawasal na Sayyidina Abbas amtawasal vile vile kwa Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe sina Umar tena, umefahamu, kwa sababu ya karama yake nani na Mtume Muhammad, ukaribu wake na Mtume, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamiana hii imepita sana Mtume subhanahu. Tumefahamu, tumeelewana vizuri. Kwa hivyo kutawasal kwa sisi watu wa tarika, tumlazimishi mtu kwa sisi watu wa tarika, wesimama na msimamo wako, unafahamu, na kila mmoja likulli wijhatu huwa muwaliha, kila mmoja ana mielekeo anaelekea. Mafahamiana vizuri eh? Hatulazimishani, lazima unifuate na wewe usinilazimishe, lazima nikufuate. Unafahamu? Li dalilu walaka dalilu, kila mmoja yumsiku dalilahu. Unafahamu? Wewe una dalili na mimi na dalili, kila mmoja ashike dalili yake, tutakutana huko mbele ya Kiyama, siku mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutalipwa kwa misimamo yetu na kwa itikadi yetu na kwa nia zetu. Kwa hivyo kutawasali kwa walio hai na kwa kutawasali waliokufa ni sawa sawa, sababu ule alikwenda akhira hakufa, na ukitakidi amekufa ni makosa. Tumefahamiana vizuri? Hakuna kuitakidi mtu amekufa, ni majazi, ala tariki majazi, kwa njia ya majazi ya mfano ya kuwazima, lakini si hakika, kwa sababu kufa ni kutoka roho, si kufa roho. Subhana, naelewa tafsiri. Kufa mtu ni kutoka roho, si kufa roho. Kutoka roho katika mwili ndio kufa, si kufa roho. Roho haifi. Wa anta biroho, wewe kwa roho ndio uhai waupata. Leo roho ikaondoka, wewe kufa pale chumvi. Kwa hivyo roho haifi. Wafahamu wale inakwenda wapi? Barzakhi, kule kaburini tukitia, basi ile roho hubaki, na kwa dalili. Unafahamu Mtume akatufundisha vipi? Kidogo Assalamu alaikum dara qawmi, tukaenda kule tuwapigie salamu. Watu wamekufa, mpigie salamu nani? Mtu amekufa, si ujinga huo? Assalamu alaikum dara qawmi mu'minun wa inshallah, na wamekufa hawako. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mtume basi kufundisha ujinga jambo sio salamu tena, hakusema basi assalamu alaikum, mfano dhamiri ya ghaib, salamu nyinyi, salamu alaikum nyinyi mlioko kaburini. Mfano akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na akatwambia ukienda ukimpigia mtu salamu kaburini, ikiwa anakujua hukuitikia, basi akasema huyu ni fulani amekuja kuniangalia na kuja kunipigia salamu. Hadithi ya Mtume Muhammad sema huyu ni fulani, akiwa anakujua tangu ulimwenguni, akiwa amekwenda akhira, ukienda kumtembelea anakujua wewe ni fulani, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo waliokuwa hai na waliokufa bado wale wana nguvu zaidi kule akhira kuliko hapa. Hapa wana shughuli nyingine, mafahamu kule wale hawana shughuli, hawana kuswali, hawana kufunga, hawana hivi, hawana kufanya biashara, hawana wametulia. Kule ni zaidi, mafahamu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi katika zita za Badri, mafahamu wote, zita za Badri waliuawa makafiri 70 na wakatekwa makafiri 70. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wale wote waliokufa watiwe katika shimo moja. Baada ya kutia katika shimo moja, Mtume akasimama, wafahamu, katika ile shimo akasimama, akamwita fulani fulani, Umayya, Abi Jahali, siyo nani siyo nani, Utba, wafahamu. Je, mmeyapata yale ambayo kwamba aliwaagizia Mola wenu? Akaisema Umar bin Khattab, wajua anasema Umar halalishi kitu, wafahamu, halalishi tena Umar pale pale kuja ya Rasulullah, kusema na watu wamekuja mzoga, wamekuwa mzoga, wafahamu. Akamwambia ya Umar, wallahi hamukuwa ninyi ni wenye kusikia zaidi kuliko hawa, isipokuwa hawawezi kujibu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masala tuliyazungumza. Kwa hivyo wale kule wako hai, wanatembea, wanazungumza, wanatembeleana, wafahamu kama tunajuana wale kule huko kutembeleana. Allahumma salli wa sallim alayhi. Wafahamu hadithi ya iliyoko katika nini Bulugh al-Marami katika masala ya janaiza, angalia Mtume akatuambia nini? Tengenezani sana zile nini masanda zenu. Na wallahu alam, sallu ala Muhammad. Kumbe kuna mashehe hapa sasa, hasinu akfana mautakum, sallu alayhi, tengenezani wale sanda za wafu wenu, tengenezeni, mfanye mzuri mzuri ya hivi, mwafahamu, utie na manukato, utie hii sanda iwe nzuri mzuri, sio dukani iwe nzuri tena. Kwa nini akatuambia hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akaambia wao kule huzuriana, hutembeleana, kisha mmoja hujifakhiri kila mmoja kwa ile mfahamu sanda yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya machache tunaeleza. Wallahi kule kaburini huja malaika kuuliza, muuliza nani na mtu amekufa? Mfahamu? Si ujinga huo, mimi umenikuta nimelala. Uniambie Sharifu, salamu alaykum. Utakucheka wewe. Wewe umekuja salamu mtu amekufa. Amelala umekuja salamu. Basi kule Mtume wafahamu malaika tunaitakidi hatuitakidi kama kuna munkar na nakir huja kumuuliza leo alitoka kaburini. Sasa mtu amekufa, munkar na nakir wewe kumuuliza mtu na mtu hapo amekufa, lazima uko hai. Kisa Mtume akatuambia hivi, alqabru imma rawdatun min riyadil wa imma hufratun. Kwa hivyo tuko sawa sawa na sisi, na ndio pale Mtume Muhammad alituambia, wafahamu, tukifanya ile mema yetu kupelekea wale wa karibu zetu, majamaa zetu, wazee wetu, wakiona kheri huko barzakhi kutuombea Mungu. Hadithi ya Mtume Muhammad. Wakiona mabaya basi kutakia msamaha kwa Mungu, wako wapi huko barzakhi kutuombea Mungu sisi. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Almuhim sikumaliza tafsiri aya 3, 4, 5, 10. Almuhim tupatane faida ambapo ni chache chache. Tukiondoka hapa tumepata faida gani katika darasa inshallah taala.
La ilaha